Anza tena mshene yangu. Mimi nitakujanga live bila mapua. Si ndaishika na peg.
Okay.
Sasa Bush Taylor na Ruth K. Ruth K. Ruth K is my friend. Na Karo pia ni my friend. Ndio time nilienda nika comment kwa Ruth K, mtu akasema Dem wa Facebook umekuwa na Karo tu juzi. Wewe ni kasaliti.
Waambie wewe hujakosana mimi.
Nikaenda nika comment kwa Karo Instagram, kuna mtu akaniambia si Dem wa Facebook umekuwa na Ruth K. My friend, both they are my friend. I don't care what my brother from Kitale did, but mimi the end of the day Karo na Ruth watabaki my friend, na and I'm happy both wameinuka kimaisha, sema amen.
Amen.
Yeah, so Ruth K mwenye alikuwa manager wake alikuwa Mulamwah. Umeona? Ndiye alikuwa na manager account zake. Wamekosana na Mulamwah kidogo tu hapo kama last year nini nini. Kuna demu alikuwa anamshutia video zake. Ruth K ameeleza vizuri alikuwa anamsaidia kushoot nini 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 nini. So huyo dem imefika extent alipewa hadi iPhone 14. Huyo dem aka log out account ya mtoto.
Mm. Oyando.
Oyando ame log out ni kama ameweka details zake. Ruth K akamwambia mama, si unipatie account zangu. Saizi anaokota Ruth K.
I feel so bad because being good, mbona unatekiwa advantage? So hii story ya mtoi kulia, it's Ruth who wanted to talk to Mulamwah, honestly speaking, because she said I was her friend, so I know it. I have an evidence. So guys, it's Ruth who wanted to talk to Mulamwah. So I told her girl, and it is because she felt bad Mulamwah connected with Carosone, so she felt bad about it. So she wanted to show Caro even Mulamwah is seeing the other kid. She's still the same person who put boundaries for Mulamwah not to see the kid. So I don't know why. And I tried to reach out to Mulamwah if ako interested kuona mto. I have the audio, I recorded everything. So nikamwambia this one, let me be a comment section person. Watu watasema unakopi Karoso, unakopi Carosone, do this. Unachuna mtoi na kurecord. Unachuna mtoi na kurecord kwa sababu
It's time to sleep. Asiwache kunirecord mami.
historia ya Waluhya ita connect. So unaona nikirecord namwambia sema acha kunichukua video ndo watu wasiseme nini? Wasiseme eti unarekodiwa tu na mtoto analia. We recorded. The kid siti alikuwanga analia, alikuwa na vidonda kwa mdomo. So alikuwa tu paranoid, alikuwa analialia. I fueled the car myself, go went to her house, nikachukua mtoto nikampeleka kwa mtoto wangu mwenye ni AJ, nikampeleka kwa mtoto wangu waende wakacheze na yeye. Na huko ni wapi? Ni Meru. Gari inakunywa dhao ngapi? 8. Haizi lala ushago, analala kwa lodging. Alilala kwa lodging yenye analipa pesa ngapi? Ni star. Muulize hizo pesa zote nani alikuwa analipa na zilikuwa zinatoka wapi? It's from my brand. I am your manager. I should take your, I mean, nilikuwa na take care of everything. Nikapeleka mtoi akalala tu siku mbili peke yake. Mtoto nikamwambia, akasema nataka kwenda kumuona date 31st. Tukateremka tukaenda kumchukua mtoto, tukakuja na yeye. Mama yake alikuwa anakuja, so mama yake akampata home. So mama yake kumpata home, mama yake, okay, well, kuna venye nilikuwa naona tu huyo mtoto ana mistreatiwa, ni juu analia, but I was taking care of that kid honestly. Mimi nimekuwa nikichunga huyo mtoto kuanzia kumdress, kuanzia pampers zake, kuanzia everything. That girl, me, I have worked for that girl. If God, I have not worked for Ruth K, please punish me. God, please punish me. Because I don't believe kuna mtu anaweza ni punish. I have read your comments. Your comments is nothing to me because you're judging books by their own cover. That brand has traveled. Kutoka hapa kwenda Namanga. Nani hajamuona ameenda Tanzania? Fuel, pali analala. How much is that? What she is drinking, what she is eating. Tell her to bring her M-Pesa statement. I bring my M-Pesa statement. Being a manager, that me, I was a manager, a sister, a person who wished her well. Me, I managed Ruth. Unaona kwanza ile time yenye nudes zake zilipostiwa. That's when I managed Ruth. Ruth alikuwa anajimanage. Si nani Mulamwah alipost nudes zake na yeye akapost zake. Nikamwambia atoe immediately.
And I texted an apology. That's when I took Ruth's account. So
Hiyo time Ruth K akiona kipindi Ruth K ati oh, Ruth K alikuwa ameona Karo na Mulamwah. Oh, Ruth K akasema tuchune mtoto ndio at least Ruth K aende kuonana na Mulamwah. Sijui nini. Ameongea vitu mingi pale Instagram, lakini swali yangu ni je, Ruth K akirudiana na Mulamwah, is it our business? So ako na mtoto. Ruth K akimiss Mulamwah inatuhusu na nini, anatuma na nini? Ako na right. Mimi hata akirudiana na Mulamwah mimi sina shida. Mimi niko hapo kama shemeji. Yenye atafanya afanye. Ana deserve kumuona. So the lady badala hata asolve issue kama amekuja kuanika personal issue zenye walikuwa wanashare na Ruth K.
Hiyo inahusiana wapi na kurudisha account?
Ndio hiyo.
Arudisha tu account.
Ndio tunauliza. Sasa anashare personal issue. Ati oh, alikuwa anaendesha Ruth K.
Huyo alikuwa na intention nyingine.
Ati alikuwa anaendesha Ruth K na gari yake, sijui akienda mahali alikuwa anafanya hivi. Acha nikwambie, Ruth K alikuwa analipa huyu demu akimshoot na kila kitu. So mami, hii mambo mingi ya kuja kusema personal issue yenye ulikuwa unajua ya Ruth K, hiyo ni mbaya. Wewe ungekuja.